Wadau nilionao hapa nina makundi karibu matano. Kundi la kwanza ni kundi la wafanyabiashara wenye vibanda na hawa wanaosafirisha abiria, kwa maana kundi hili linaitwa Wawemingo. Kundi la pili ni madereva taxi. Kundi la tatu tuna wamachinga. Kundi la nne tuna maafisa wasafirishaji. Kundi la tano madereva bodaboda. Usalama upo wa kutosha. Kwanza kabisa tunashirikiana vizuri na jeshi la polisi Makambako, lakini pia sisi wenyewe tuna kamati zile ndogo ndogo ambazo zinashughulika na masuala ya usalama wa abiria. Kwa mfano, abiria amesahau kitu, anatunziwa kitu chake vizuri. Vile vile masuala ya usafi, tuna kamati mbalimbali. Kwa hiyo nihakikishe kwamba usalama kuhusu abiria Makambako ni salama salama kabisa kabisa, kwa sababu tuna utaratibu mzuri. Kwanza tunao maafisa wasafirishaji wale ambao sasa wanatoa huduma kwa wasafiri, kuwaonyesha kwamba gari hili linaondoka saa ngapi na hili linaondoka saa ngapi. Kwa kweli nikuhakikishie kwamba hapa ni salama kabisa, abiria wasiwe na wasiwasi. Usafi wa mazingira pia tumejipanga, tunashirikiana vizuri na halmashauri, ingawa zipo changamoto ndogo ndogo, hizo nafikiri tutazizungumza, lakini usafi tuna katikati ndani ya stendi hapo tunashirikiana na halmashauri vizuri, takataka zikikusanywa, kuna trekta inakuja linazoa. Kila kundi tuna utaratibu wa kuchangiana fedha pindi mtu anapokuwa amepata matatizo, tunachangishana pesa, tunasaidia. Kila mtu anajua wajibu huo, na tuna taratibu nzuri kabisa kwamba kwa mfano Wawemingo tuna madaftari yetu tunakusanya kila mlango, vile vile madereva taxi wanakusanyana pesa, vile vile hao wamachinga na madereva taxi. Mfumo ni mzuri kwa kweli. Huwa tunaalika wataalamu ngazi ya halmashauri, wanakuja wanatoa masomo vizuri, lakini vile vile halmashauri yenyewe huwa inatoa semina. Kwa hiyo somo hili kwa hapa Makambako wamelipata sawa sawa. Changamoto kwa kweli ni nyingi, hizi nisifiche, ni nyingi. Kwanza ndugu mtangazaji, katika eneo la stendi hili mabanda yako mengi sana. Vile vile mabanda ambayo yanafanya kazi hapa stendi katika hesabu zangu ni mabanda 220, wakati kuna mabanda jumla ya mabanda yote yapo mabanda 434. Sasa kuna haya mabanda mengine ambayo hayafanyi kazi, haya yanatupa shida kweli kweli, hasa wakati wa usiku kwenye swala zima la ulinzi ambao tunafanya ulinzi hapa kwa kujitegemea kama wadau, tunachangishana fedha kuwalipa, tumeajiri, tuna ulinzi wa kutosha. Hili ndio changamoto, kwa sababu watu ambao ni vijana wale wa korofi korofi, hiki kikosi kazi ndio kinachofanya kazi sasa ya kumdhibiti huyo mtu na kukamatwa na kumleta ofisini hapa, hatimaye kupeleka polisi kwa maana ya kufuata sheria zaidi kwamba anatafuta nini hapa. Kwa hiyo hapa watu ambao wapo hapa ni wote wana shughuli, hakuna mtu ambaye anakaa tu hapa. Anayekaa tu ni msafiri. Mikakati yangu ni kwamba nimekaa kikao juzi kwa maana ya kutaka tukae tushauriane na mkurugenzi tuone nini tunafanya. Cha kwanza, katika mabanda haya nilikuwa nawakaribisha wafanya biashara ambao wako pembezoni huko waje wapange mabanda haya na wafanye biashara, kwa sababu naamini ndugu mtangazaji kwamba haya mabanda kama itatokea kwamba watu wataingia na kufanyia biashara, naamini changamoto hii itakuwa imeshaisha. Lakini tatizo ni kwamba mabanda hakuna wafanya biashara ambao wanajitokeza kwa maana ya kuja kufanya biashara hapo.
Unasikia?
Lakini ushauri wa pili ni kwamba ikiwa haiwezekani hilo, lakini wale wamiliki wa vibanda nilitaka tushauriane na mkurugenzi ili tuweze kuwaita tushauriane nao walau wamalize mabanda yao na wafanye biashara, kwa sababu walipokuwa wanaomba kwa maana ya ujenzi, kwa maana nimeeleza kwamba nitamuona mkurugenzi ambaye ndio mamlaka hapa halmashauri ya mji Makambako, tukae tuzungumze, tuone njia bora ni ipi ambayo tunaweza tukatatua hili tatizo. Sasa Kwa hiyo wakipata fursa hiyo, naamini haya mabanda yote yatajaa. Kubwa zaidi ni kuwakaribisha wadau wote ambao wanahitaji kufanya biashara waje wafanye biashara katika eneo hili la stendi. Eneo hili ni kama nilivyosema kwamba mabanda yako wazi, wasihangaike. Vibanda hapa bei zake ni rahisi kabisa kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha sana waje wafanye biashara hapa, ambao hawana maeneo ya kufanyia biashara, sio zile biashara za kutandika chini, wakati huku tuna mabanda ya kutosha. Vile vile nataka nitumie fursa hii kuwakaribisha hata wale wauza mitumba kwamba kuna maeneo ya kutosha kabisa huku na mabanda yapo, waje wapewe maeneo vibanda ambavyo havifanyi kazi.
Asante sana kwa kuendelea kuangalia chaneli yetu ya Makambako TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ambayo ipo kulia kwako kupata habari mbalimbali zikiwemo za michezo, burudani, siasa na uchumi zinazotokea kila siku mtaani kwako.